Serikali ya Sudan Kusini kwa ushirikiano na viongozi humu nchini imebaini eneo la mkasa wa ndege iliyomhusisha Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir Mayardit. Ajali hiyo iliyotokea mwezi Disemba mwaka 1993 katika kijiji cha Torongo kwenye mpaka wa kaunti za Baringo na Uasin Gishu. Serikali ya Sudan Kusini akiwemo waziri wa usalama ya urais Barnaba Marial Benjamin na waziri wa mazingira Josephine Joseph Lagu wakipokea stakabadhi zilizopatikana ikiwemo cheti cha usafiri cha rais aliyeaga dunia pamoja na mabaki ya ndege hiyo miaka 30 baadaye. Viongozi wa kaunti za Baringo na Uasin Gishu wanashinikiza ushirikiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili.
He had written some writings behind and they have not touched. Still there. William Kiptoo bought a cow, what, a lot of stories. So anyway, I'm handing over now to our minister. All right. Thank you very much. Yeah, we are welcome.
We have seen where our president, when he was the deputy chair of the struggle of the SPLM, SPLA, and in fact the chief of staff of all the armed forces by then, the Sudan People's Liberation Army, which is the SPLA, which was fighting for the freedom of the people of South Sudan. And in fact, Kenya, with all its leadership, have always stood with the people of South Sudan.